Sanaa ya ubunifu hasa wa mitindo ya uchezaji ambao imekuwa ikitumika katika muziki na hata densi mbalimbali ikitegemeana na ilianzishwa muda mrefu zaidi katikati mwa karne ya 20 kutokana na kutambua mchango wa moja kati ya choreographers mashuhuri George, ambaye alitoa mchango wake pia katika moja ya dansi ambazo zilifahamika kwa wakati huo mwaka 1936 ya On Your Toes. Lakini hapa tutafahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinafanywa hasa katika swala hili. Tunaye Ivan Swai ambaye ni choreographer kutoka hapa nchini. Karibu sana Ivan.
Asante sana.
Na pengine tueleze kuhusiana na ubunifu huu. Ni ubunifu wa namna gani na choreographer yenyewe inahusisha masuala gani?
Okay, ukizungumzia swala la choreography, ukienda kwenye swala la choreography ni kitendo cha kuchukua dansi aina tofauti tofauti. Kwa mfano nikizungumzia Afrika, tuna nchi tofauti tofauti. Tanzania tuna dansi zetu za asili, ukienda labda Nigeria wana dansi zao. Kwa swala la choreography ni kuchukua baadhi ya dance tofauti tofauti, iwe traditional, iwe modern, iwe hip hop, jazz, afro, aina yote ya dance, kuzicombine kutengeneza kitu kimoja, dansi moja ambayo inawezekana ndani yake na story kutokana na iye choreographer anataka kitu gani kuelezea hapo. Kwa ufupi ni kuchukua dance tofauti tofauti kutengeneza kitu kimoja ambacho kitasema kitu kuhusiana na kitu fulani.
Mara nyingi inatumia zaidi ubunifu. Ni kitu ambacho mtu anajifunza ama inakuwa ni kama talanta?
Ni cha kwanza lazima iwe talanta, alafu elimu pia lazima iwepo, kwa sababu madansa ni wengi, lakini kuwa choreographer inahitaji elimu, kwa sababu cha kwanza mtu kama choreographer anabidi awe na vision, awe na ubunifu, yani sawa anatengeneza dance, lakini dance yangu nataka ifanye nini? Sasa hivi watu wanatumia dance kama kuelimisha, so lazima ukae darasani ufundishwe kitu fulani, lakini kupitia dance mtu anaweza akaona akajua kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa na ubunifu, ukawa una talent ile, lakini elimu inahitajika. Kwa hiyo vitu vyote tunaviunganisha kutengeneza kitu kama hicho.
Sasa umesema ni mchanganyiko wa dance tofauti tofauti. Kwa hiyo unachanganya dance ngapi kwa wakati mmoja?
Inategemea mnataka kuongelea nini. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikijiongelea mimi kama mimi nafanya African Contemporary Dance ambayo nadili sana na African dance. Kwa nitachukua dance labda ya Tanzania, tuna dance tofauti tofauti, kuna Wamakonde wana dance zao, Wasukuma. Nitachukua labda nitaenda West Africa, nitachukua baadhi ya movement.
Sasa sawa, nimeona kama hapo kwenye hiyo picha ni wewe bila shaka.
Yeah.
Hapo ulikuwa unafanya nini?
Hiyo ilikuwa ni piece ambayo nipo na partner huyo hapo. Piece yetu ilikuwa inazungumzia ni unit.
Uliposema hiyo piece nikajua kumbe unazungumzia hicho kipande.
Ya, ni kipisi.
Kipande.
Ni kipande. Tulikuwa tunazungumzia unit ambayo unit kwenye theme ya hiyo choreography ilikuwa ni unit. Lakini ndani kulikuwa kuna love ambayo hiyo part ambayo inafanywa hapa sasa hivi mimi na wewe tunafanya piece ya love. Kwa ni movement ambazo kutokana na theme ya hiyo love mnatafuta movement ambazo zitakuwa zinaelezea kile kitu mnachokifanya.
Sasa watu wanaelewaje hiyo lugha?
Wakati mwingine maana inakuwa ni ngumu pia kuelewa kile ambacho mnalenga kufikisha.
Ni kweli, lakini matendo, cha kwanza ni facial expression ndo kitu cha kwanza kinachoelezea, kwa sababu unapofanya dance si huku mara nyingi hatuongei. Kwa mtu anapokuangalia anatakiwa aone mnazungumzia nini. Kwa sura zenu zikiwa kama ni mnazungumzia masuala ya upendo, sura inabidi ioneshe. Hata mtu akiona anajua kabisa wale watu wanazungumzia kitu fulani. Cha pili ndio kinakuja movement, jinsi mnavyofanya uwe na huyo partner mnavyofanya communication kupitia miili yenu. Hicho ni kitu kingine. Kwa sababu pia kuna watu wakiangalia wanaona tu watu wanacheza, na pia sio watu wote wanaelewa. Lakini kama mtu kidogo na elimu kuhusiana na dansi ya namna hii, inakuwa rahisi kuelewa.
Kama unakuwa unaelewa kuhusiana na choreography. Sasa ni watu wa aina gani huwa wanakuja kwenye maonyesho yenu?
Sisi kwetu ni Aina watu wanakuja wote, aina zote wanakuja, watoto.
Lakini watu ambao wanaielewa hiyo dance yenyewe, sio?
Yeah, of course asilimia kubwa wanaokuja wanaelewa, kwa sababu kabla hujafanya, sijaenda kudansi lazima niwe na matangazo labda wiki au wiki mbili kabla. Kwa hiyo kuna watu watapiga simu, bana, hiyo kitu mnafanya kitu gani? Kwa mtu utamuelezea, lakini kuna mtu mwingine yeye akikaa sana anajua naenda kuangalia kitu cha namna fulani. Lakini kuna watu au mwingine mtu anaenda kwa sababu anajua ni dance, ni kucheza tu.
Yes. Ni aina ya dansi ambayo haijapata umaarufu mkubwa kwa Tanzania.
Kwa Tanzania, yeah, sure.
Nadhani kitu ni nini kinasababisha?
Nadhani ni elimu. Ni elimu, na pia ni kwa sababu Tanzania sisi kwetu sanaa bado ipo chini, japokuwa sasa hivi naona kabisa serikali ina push tofauti na zamani. Sanaa yetu sana sisi ipo, yani wasanii bado ile kupata ile thamani na watu kuchukulia ni kazi kama watu wanavyoenda ofisini kufanya kazi nyingine, sisi kwetu bado haijakuwa na hiyo nguvu sana.
Lakini tunaona wasanii wa kwa mfano kama wa muziki, wa filamu wana nguvu.
Wana nguvu ni kwa sababu nadhani kuna kauli fulani hivi tunapenda kuitumia na Bagamoyo huko, yani mtu kashajitafuta, kashajipata, kashajishikilia. Wale washatengeneza wasanii hawa wa filamu wa muziki wana umoja fulani hivi.
Yeah.
Yaani hata kama sisi, hata kama wana ya kwao, lakini wakiwa hivi hawaonyeshi. Sisi wasanii wa kwenye dance wachache sana kupata ambao wana mshikamano. Sisi cha kwanza kuna competition ambayo si competition ambayo iliyoko, watu saa ingine wanaweka kama chuki. Yaani mimi naweza nikaa labda nina kazi zaidi ya mbili, zaidi ya tatu, lakini kukupa wewe kazi, yani bora mimi ile kazi ipotee kuliko kukuachia ufanye. Kwa sababu naamini nikikupa wewe kazi utaenda kuchukua ile nafasi yangu, ambacho ni kitu hakipo. Kila mtu ana beauty yake. Mimi sasa hata tukiweka madansa 10 hapa, kila mtu mimi naamini anafanya ana uzuri wake.
Ana utofauti na uzuri.
Kwa hiyo nadhani tu ni elimu, alafu sisi wenyewe kujua thamani ya hichi tunachokifanya.
Ni mambo gani ambayo unatamani pia hasa watu ambao wanafuatilia dansi hizi mbalimbali wafahamu kuhusiana na upekee wa dansi hii ambayo unaifanya?
Watambue tu nadhani umuhimu wa, kwa sababu sio dansi tu, yani unajua kitendo cha mtu kutoa ujumbe kupitia mwili wake, kutokutumia mdomo kuongea, kutokutumia ishara yote, yeye anatumia mwili, ni sanaa ambayo sio kila mtu amebarikiwa nayo. Sawa? Kwa hiyo ni swala la watu tu kutambua umuhimu ambapo lazima tu elimu itoke na watu kujua tu umuhimu wa hicho kitu. Mimi naona ndo
Vipi kuhusiana na fursa za kutengeneza uchumi, kutengeneza maisha ambazo zipo kwenye hii aina ya dance? Kwa kama wewe ni kijana upo kwenye kazi hii, unaona mbele kuna matumaini kwamba ukiendelea kuwepo unaweza ukapata opportunities za kutengeneza maisha yako?
yeah, natumaini hapo kwa sababu cha kwanza sasa hivi dunia yetu sasa hivi imeshakuwa ipo, yani ipo wazi sana. Kwa sababu mitandao, cha kwanza kama msanii hizi social medias unatakiwa uzitumie kujipushi wewe. Sawa, utaingia kuna vitu vingi, lakini si sanaa yetu sisi. Kwa mfano kama si kazi, mtu hawezi kuja tu from nowhere anakupa kazi, anabidi aone video kama hizi. Sasa nishafanya onesho, lakini video zangu ninapoziposti, labda nimeposti Instagram, nimeposti wapi, mtu anapita anaona, anakutana na okay, na biography yangu inaeleza kila kitu. Kwa kitu cha kwanza, wasanii sasa hivi wachache sana ambao utamkuta msanii labda umuulize kama ana biography, ana CV, ana video labda za kazi zake alizozifanya. Kwa kikubwa naona ni swala la sisi kutambua umuhimu wa hivyo vitu, kwa sababu hata kiuchumi unaozungumzia kazi zipo.
Ndio.
Ukijitangaza unapata kazi, lakini ukikaa kimya ngumu sana mtu kukufuata kukupa kazi.
Vipi, uko tayari kutuonyesha onyesho au?
Kidogo tu. Kidogo tu. Alafu inakuwa ni kama mazoezi fulani hivi. Lazima pia uwe una unyumbufu fulani hivi. Si ndio?
Kwa sababu lazima mwili uwe umeshanyumbulika, upo flexible, lakini kitaalam kabla hujafanya onyesho lazima uwe na ile body warm up.
Flexible.
Kidogo misuli imeshaachia.
Misuli imerelax.
Kuna haya ambayo yanasemwa, mfano labda kuna mambo ya kuzingatia hasa katika kula ili sijui mwili wako uweze kuwa, kuna vitu ambavyo hamtakiwi kula.
Sio kavunja.
Ukienda sasa kwenye huko kidaktari daktari, kweli kuna baadhi ya
Sijui, labda utuambie.
Wataalamu
kutokana, unajua kutokana na mwili wako, kwa sababu dansa lazima uwe flexible anytime, uwe mwepesi, uwe
Mm. Mhm.
sio na uzito mkubwa.
kuna wazito lakini bado anafanya.
Mm.
Kikubwa ni uwepesi wa mwili wako, uwepesi wa kufanya movements zikaonekana.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu unaweza kukuta kibongo kasema huyu
Hawezi, kumbe ndio mwenyewe.
hawezi, lakini akikaa stejini hapo
Sasa hapa panatosha au tusogee pale kidogo?
nadhani labda pale
Haya.
Pale pale utakuwa flexible kidogo tu.
hapa hivi
Karibu tuonyeshe.
Sasa nani?
Ah, mimi ngoja niwe mtazamaji.
Wewe si umeona pale alikuwa na partner. Sasa
Ngoja niwe mtazamaji. Mambo haya siyawezi.
nitafanya step moja, step chache.
Najua kuna kuwaga na mziki lakini sasa hatuna kale ka mziki
Kumbe unakuwa unasindikizwa na muziki eh?
Mara nyingi inakuwa muziki, lakini naweza tu nikafanya kwa sababu sinaonyesha tu baadhi ya step chache.
ambao hauna maneno.
Na utakuwa unatuambia hiyo unachoonyesha ni kitu gani baadaye, si ndio?
Hasa baadaye.
Sawa, labda baadaye. Okay. Kwa naweza nikaanza?
Naam.
Wewe tu.
Okay, sawa. 5 6 7 kada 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 kada.
Sasa hapo inabidi tupate ujumbe, si ndio? Au sio lazima?
Ipo kuna vitu viwili.
Mhm.
Umeona? Kuna mimi nimefanya just movement za African.
Ah, maana nilikuwa najiuliza hapo kuna ujumbe gani
Kwa hapa hivi sijafanya, dhumuni langu ilikuwa sio kutoa ujumbe, lakini nimeonyesha African na step tofauti mbili.
okay, sawa.
Yaani hii hapa ipo Tanzania.
Mhm. Mm.
Like Tanzania.
Aha.
Hii step niliyofanya hii Zulu, South Africa. So nimecombine like step mbili
Mm.
Okay.
tofauti.
Mhm.
Aha. Dhumuni langu ilikuwa sio kutoa ujumbe kwa sababu yenye ujumbe.
Tupe yenye ujumbe sasa.
Alafu sasa inabidi kama hata ujumbe mfupi, Usituambie ujumbe gani ili
Yenye ujumbe. Okay.
Ile tu jaribu kuelewa tuone kama tutapatia.
tujaribu kuelewa.
Okay.
Mm. Pole, tunajua tumekushtukiza kidogo.
Na kama inakuwa vigumu unaweza ukatuambia pia tukatafuta namna nyingine.
Okay, sawa.
Sasa anza.
Sasa unataka nianze?
Anza tuambie ujumbe gani huo?
Haya, sasa tunajaribu. Ni kama mtu alikuwa anatafuta kitu
Mbona
alafu akapata.
kama unachukua.
Nimeona kama alinyong'onyea, alafu baadaye akawa anatafuta kitu akapata. Sasa sijajua lakini ni kitu gani. Sasa naomba utoe jibu tofauti.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Ni kama kuna kwanza mwanzoni kama kuna kitu ulikuwa unakipambania, ni kama unakitafuta. Umeona? Baadaye ukakipata, yaani ni kama ni ujumbe si nisemeje, yani umetafuta ulichokuwa umepoteza ukakipata.
Ukapata.
Yeah, like struggling for. Ni sawa, ampo
Mbali sana.
Tumeendana endana.
mpo. Yeah. Shortly, japokuwa nimerush ni kama nilikuwa mahali, sawa?
Mhm.
Like natafuta kitu.
Mm.
Sawa? Yaani kwenye kule kutafuta kitu kuna vikwazo tofauti tofauti.
Mm.
Sawa? Tuseme labda natafuta maisha, utaenda huku ku apply labda kazi utakosa.
Kuna muda kama unakipata afu ukakosa, ulifanya hivi afu ukarudisha.
Kuna muda unakipata unakishikilia yeah, nimekipata, nimekiacha.
Ukakiacha.
Kwenye vijana, kwenye utafutaji kuna vitu vingi.
Aha.
Yes.
Mtu utapata biashara, Kutokana na maisha tofauti tofauti, mtaji unayumba, unafilisika, lakini finally mwisho pale unapokata tamaa, wanasemaga ndo labda next step ndo mafanikio yako yalipo. Kwa hiyo ukipata kile kitu afu kujua thamani yake, kuishi nacho hivyo.
Na kushikilia. Makofi kwa Ivan na makofi kwangu kwa kupatia na kwako.
Tumefikiria sawa. Hongera sana brother, hongera sana.
Asante Ivan, karibu sana.
Tunaweza tukakaa tu hapo tumalizie. Kumbe ni kitu ambacho unaweza ukatazama tu ile sanaa ukaelewa.
Yep.
Na hata kama utashindwa kupata kabisa alichokuwa anamaanisha msanii, lakini angalau unaweza ukawa uko karibu na maana ambayo iko
Ukaelekea.
Yeah.
na. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba mnachokionyesha pale hata mtu ambaye ni wa kawaida ambaye hajawahi kuifuatilia hii aina ya dance anaweza akaelewa ujumbe mnaotaka kuutoa? Kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe, sio?
Yeah. Kikubwa tunaangalia yani lazima uangalie hadhira yako.
Aha.
Sema kama choreographer ambao una create hiyo theme unataka ku create, cha kwanza unatakiwa ujue unapeleka kwa nani.
Yeah.
Sawa? Ukishajua hadhira yako na labda kama anapeleka jamii ya watu fulani, lazima ujue labda changamoto au kuna shida gani iliyo kwenye ile jamii. Kwa hata ukipeleka kile kitu, mtu akiangalia anaona kabisa hichi kitu kipo kwetu. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza cha kuzingatia. Ukishajua ni kitu gani unapeleka kwa jamii aina gani, lazima tu automatically wale watu wataelewa. Hata kama sio watu wa kuelewa hizo lugha za ishara, hizi body language, lakini mtu akiona hivi afu akirelate na ile maisha ambayo labda anaishi kwenye jamii fulani, inakuwa ni easy sana kuelewa.
Yes.
Naam, asante sana Ivan, tunakushukuru.
Na kabla hujamaliza, wewe ulijifunzia wapi?
Mimi nimesoma TASUBA pale, chuo cha
Okay.
Bagamoyo.
sanaa ya Bagamoyo.
Okay. Safi sana.
Kila la heri pia katika majukumu yako.
Asante sana.
Asante sana. Ni Ivan Swai, choreographer kutoka hapa kama ambavyo ametujuza pia amesoma hapa hapa nchini chuo cha sanaa TASUBA kule Bagamoyo. Kwa hivyo ni fursa pia kuendelea kuipa nguvu sanaa ya aina mbalimbali hapa nchini. Tunakamilisha hivyo, tutarejea baada ya mapumziko.